Naibu gavana wa Kisii Joash Maangi aliyefika mbele ya tume ya kupambana na ufisadi kujibu mashtaka ya kutoa taarifa za uongo kwa tume hiyo katika stakabadhi zake za kuwania mwaka wa 2013 na 2017 kwamba alikamatwa na kufungwa akiwa Marekani, amekanusha madai hayo na kudai kuwa analengwa kutokana na msimamo wake wa kisiasa na kwamba hatalegeza kamba.
The records are very clear. The records speak for themselves. I do not deny that I was arrested in America for DWI. It's called drinking while intoxicated. I don't deny that. George W. Bush had this, but he became president. He became president. I don't deny that. But the question is, was I convicted and sentenced to serve a sentence of more than 6 months? The answer is no. The record is very clear. It's very clear. I've never denied that I was arrested in the U.S. For drunk driving. I've never denied that. Yes.
Maybe to No, it's very unfortunate that on the day